Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu na watazamaji wa TV yetu pendwa Sibuka, pamoja na wasikilizaji wa Lindi Radio FM. Niwakaribishe tena mchana wa leo ambao Mungu ametupatia nafasi tukasikizishane tena neno la Mungu. Namfurahia Mungu kwa mara nyingine tena kusimama mbele yako popote ulipo Tanzania, popote ulipo Afrika, Ulaya, Amerika, Asia, maana tunasikika karibu ulimwengu wote. Karibuni sana mchana wa leo ambao Mungu ametupatia nafasi tukapate kula chakula cha mchana ambalo ni neno la Mungu. Wakati mwingine tunaita chakula cha mashujaa. Ni washukuru watumishi wa Mungu wote ambao wabeba maono ya chombo hiki kizuri sana Sibuka TV. Nijitambulishe majina yangu, naitwa mchungaji na mhubiri wa Injili Mchungaji Paul au Mchungaji Dr. Paul Chambogo. Ninapatikana kanisa la EAGT pale Temboni, mahali ambapo tunapaita madhabahu ya Ebeneza. Hapo ndipo napopatikana katika jiji la Dar es Salaam, Kimara Temboni. Ninawakaribisha wote mahali popote ukijisikia kuja kuabudu nasi hapo mtatukuta. Mchana wa leo nikuletee ujumbe kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 35. Ujumbe wetu utatoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 35 na mstari kuanzia wa 9. Nitasoma kwa msaada wa Bwana maandiko matakatifu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Na hiyo miji itakuwa kwenu kuwa makimbilio, kumkimbia mtu mwenye kutwaa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu, hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe. Mstari wa 13, na hiyo miji mtakayowapa itakuwa kwenu ni miji 6 ya makimbilio. Mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordani, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanaani. Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio. Mstari wa 15, miji hiyo 6 itakuwa miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli na kwa ajili ya mgeni na kwa ajili ya huyo aketie kati ya hali ya ugeni, ili kila amuuaye mtu naye hakukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Mpenzi wangu mtazamaji na msikilizaji, nirudie tena kusoma maandiko haya kwa sababu nakuletea ujumbe, lazima tuusome kwa makini tena. Hesabu 35 mstari wa 9. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, Ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio, miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia huko. 12. Na hiyo miji itakuwa kwenu kuwa makimbilio, kumkimbia mwenye kutwaa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu, hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe. Na hiyo miji mtakayowapa itakuwa kwenu ni miji sita ya makimbilio. Mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordani, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanaani. Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio. Na miji hiyo sita itakuwa miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli moja, na kwa ajili ya mgeni mbili, na kwa ajili ya huyo aketie kati yao hali ya ugeni, ili kila amuuaye mtu naye hakukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, pokea sifa na utukufu mchana wa leo ambao umetupa nafasi tuwepo mbele zako Bwana. Tunaizunguka meza yako ya chakula, chakula cha neno la uzima. Tuende tukapate kulishwa na wewe, ukatushibishe katika mema uliyokusudia. Mchana wa leo ukutane na watu wako Kristo wa Mungu. Mchana wa leo ukutane na wasikilizaji na watazamaji katika vyombo hivi viwili, TV na radio, popote ndani mwa taifa la Tanzania, Afrika, Amerika, Ulaya na Asia na mabara mengine yote kunakofika vyombo hivi vya habari vyenye kurusha matangazo mazuri kama matangazo haya ya Injili. Baba, wako watu mchana wa leo hawana matumaini, ukalipeleke tumaini kati yao. Wako watu ni wagonjwa, mchana wa leo wakainuliwa wewe wazima, mchana wa leo wakaponywe wewe wazima kwa jina la Yesu. Nami najiweka wakfu kwako Mungu, na katikati ya mkutano huu unaonitazama na kunisikiliza, Roho wa Mungu kaniatamie, Roho wa Mungu katie ufahamu ndani yangu, nikanene yaliyo yako kwa jina la Yesu. Asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwaminifu, umenitumia kama chombo chako sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Na mkutano wote mlipo mseme amina na amina katika jina la Yesu. Asante tena, nilivyosema niwakaribishe katika kipindi chetu kizuri cha Kimbilia kwa Yesu. Ni kipindi kizuri cha Kimbilia kwa Yesu nachokuletea mchana wa leo, saa 7 tarehe 15 ya mwezi wa kwanza katika mwaka wa 2025. Ndugu yangu mpendwa wangu, mahali popote ulipo, ama nilivyojitambulisha, naitwa mchungaji na mhubiri wa Injili, Mchungaji Daktari Paul Chambogo wa kanisa la EAGT Temboni katika madhabahu ya Ebeneza. Mchana wa leo ninao ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako. Ujumbe wetu tutakaokwenda kuangalia unasema nafsi ya mtu ina gharama kubwa kwa sababu ya uthamani wake. Nafsi ya mtu ina gharama kubwa kwa sababu ya uthamani wake. Ndio napokuletea ujumbe huu, tadili na habari ya nafsi ya mtu, ya nafsi ya mtu. Wewe mwanadamu ni nafsi. Mungu aliumba mtu, anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na alipokamilisha anasema akatia pumzi ndani yake, mtu akawa nafsi hai. Sasa huyu mtu ni nafsi iliyo ya thamani sana, ambayo gharama yake hakuna matirio yoyote duniani yanayoweza kuinunua, yanayoweza kuifikia mahitaji yake kwa ukamilifu.
Isipokuwa Mungu mwenyewe. Mchana wa leo ninazo habari njema kwa habari ya nafsi yako, kwa habari ya maisha yako. Inawezekana unapitia kwenye mambo magumu. Inawezekana kwenye bilioni 9 ya walimwengu duniani yako matatizo chungu mzima watu wanakabiliana nayo, lakini nakuletea neno lenye ufumbuzi ambalo tunapomaliza utamuona Bwana, utamfurahia Mungu aliyekuumba mtu ukawa nafsi hai. Ujumbe kama nilivyosema, nafsi ya mtu ina gharama kubwa kwa sababu ya uthamani wake. Kitabu cha Hesabu, kati ya vitabu vitano vya sheria ambavyo vinaitwa vitabu vya Musa, kitabu cha Hesabu, kitabu kilipewa jina kwa sababu Mungu alimwambia Musa awahesabu wana wa Israeli. Mungu akitaka apate vijana ambao wataingizwa kwenye jeshi au watakaokuwa wanajeshi. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa taifa la Israeli, wakiwa jangwani wakahesabiwa. Kwenye mfumo wa leo tunasema wakapata sensa. Kwa hiyo Mungu akajipatia watu anaowataka. Alikuwa kusudi la Musa, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kama ambavyo kuihubiri Injili ni mpango wa Mungu ili kumfikia mwanadamu, mtu aliye nafsi ya thamani sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni kiumbe wa thamani kuliko kiumbe chochote. Ndiyo maana imemgharimu Mungu kwa namna nyingi kuhakikisha anakufikia, kuhakikisha anakukomboa, kuhakikisha anakuponya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, akamwambia ajitengenezee, ajiwekee miji sita ya makimbilio, miji sita ya makimbilio. Oh, ni mambo ya ajabu. Mungu anapenda jamii za watu. Ni Mungu anayependa utaratibu. Ni Mungu anayependa kuona watu wanaishi kwa utulivu. Ni Mungu anayependa kuwawekea wanadamu wigo mzuri ili kusiweko na uharibifu wa namna yoyote. Hii miji sita ya makimbilio Mungu aliona katikati ya safari ya wana wa Israeli kutakuweko na mambo mbalimbali yatakayojitokeza katikati ya maisha yao na safari zao. Kutakuweko na magomvi yatakayopelekea mpaka watu wagombane, wauane. Kutakuweko na wakati mwingine bahati mbaya tu mtu akauawa kwa bahati mbaya. Na kwa njia hiyo Mungu akasema ni vizuri aweke utaratibu, kukitokea matukio kama haya ya makosa ya jinai yaendeshweje kwa mfumo wa kisheria, vinginevyo kutakuweko na mauaji ya kutisha. Kwa hiyo tunasema Mungu ni Mungu wa utaratibu mno katika kumwekea utaratibu mwanadamu ili atembee katika mkondo anaotaka Mungu mwenyewe. Kwa hiyo miji hii sita, mitatu iliachwa ng'ambo ya Yordani kwa sababu kule nako kulikuwa na mataifa mawili ya Israeli yaliyobakia kule, yaliyokuwa matajiri ya mifugo, na mataifa 10 ambayo yakavuka kuingia Kanaani. Kwa hiyo miji mitatu hiyo inahusika kwa ajili ya makabila yale mawili ng'ambo ya Yordani, ili kukitokea kama tulivyosoma, mtu amemuua mwenzie, iwe katika mambo mawili, kwa kukusudia au kutokukusudia, lazima hiyo miji ihusike kwa ajili ya kuhukumu au ya kuamua. Leo tungeweza kusema ni mahakama. Ni mifumo ambayo leo imeendelea, tunazo mahakama. Kumbe katika hizi mahakama na mifumo yote ya kisheria duniani, dunia imechukua kutoka kwenye neno la Mungu. Haleluya! Kwa hiyo miji mitatu ya ng'ambo na ile miji mingine mitatu Kanaani ilikuwa inashughulika kwa ajili ya makosa ya jinai, makosa haya ya kumuua mtu ama kwa kukusudia ama kwa kutokukusudia. Na Mungu akaweka mkakati, akaweka mpango mzuri kwamba mtu atakayemuua mwenzie, iwe amekusudia iwe hakukusudia, anatakiwa akimbie mbio, Anatakiwa akimbie mbio kuiendea ile miji mitatu mojawapo ili akajisalimishe eneo hilo. Na ilikuwa anapofika kwenye eneo hilo la hiyo miji mitatu mojawapo, alikuwa yuko salama, pamoja na wale waliokuwa wakimfukuza wako njiani, huenda wakiwa wameshikilia mawe au wameshikilia marungu au wameshikilia mapanga au wameshikilia mikuki na silaha zozote za kuhakikisha huyu wakimpata wamuue. Huyu ndugu alitakiwa akimbie. Anapofika kwenye eneo la miji ya makimbilio, tayari alikuwa salama. Na hawa wauaji hawakuthubutu, hawakutakiwa wamguse kwa namna yoyote. Mifumo yetu ya Kitanzania ya sheria inaitwa usijichukulie sheria mkononi. Mungu aliliona hili ili watu wasijichukulie sheria mkononi. Mungu aliamua aweke wigo mpaka vitu vifanyiwe utafiti kwanza, ndipo itolewe hukumu. Haleluya! Na ndiyo maana Mungu hataihukumu dunia bila kuwa ameiasesi vya kutosha. Ndiyo maana imepewa wigo wa kutosha ili Mungu atakapochukua, wanasema ya sheria itakapochukua mkondo, Mungu ahukumu kwa haki. Kwa hiyo miji hii ilikuwa ya kukimbilia. Mtu alipokimbilia akafika, alikuwa salama. Maandiko yanasema ikiwa alipatikana aliua kwa kukusudia, ilipaswa uawe. Na ikiwa ilipatikana hakuua kwa kukusudia, itabidi abaki kwenye lile eneo mpaka kuhani atakapokufa, mpaka kuhani mkuu atakapokuwa amekufa, ndipo atarudia maeneo yake. Haya mambo mtumishi wa Mungu nayaona yalivyokuwa ni mazito. Haya yote ya Agano la Kale tunaita yalikuwa ni kivuli, lakini picha halisi ni Yesu Kristo. Nitakuleta muda si mrefu kukuleta kwenye nyumba za makimbilio, miji ya makimbilio. Nitakuleta kwa Yesu aliye salama ya maisha yetu, aliye salama ya maisha yetu. Haijalishi watu wametenda viwango gani vya uovu, haijalishi umetenda dhambi kiwango gani, haijalishi umeua kwa kiwango gani, lakini Yesu Kristo nitakaye kunenea mbele yako ana uwezo wa kukupokea na kukusamehe. Hivyo hii miji iliitwa miji ya makimbilio, na kipindi chetu hiki kinaitwa Kimbilia kwa Yesu. Haleluya! Ukikimbilia kwa Yesu uko salama. Ukikimbilia kwa Yesu utapokelewa na kuhani mkuu Yesu Kristo wa maungamo yetu. Haleluya! Utakuwa salama mikononi mwako. Mchana wa leo kimbilia kwa Yesu. Mchana wa leo popote ulipo duniani unakosikia habari njema hii, kimbilia kwa Yesu. Inawezekana uko kule Asia, umekaa wewe ni Mtanzania, uko na wengine hawakisikii Kiswahili, unaweza kuwa unawatafsiria. Nami naomba niende taratibu tu ili uwafikishie ujumbe huu ya kwamba yuko Yesu aitwaye makimbilio yetu. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Ninazungumzia nafsi ya mtu ilivyo na gharama kubwa, kwa sababu ya uthamani wake, kwa sababu ya unyeti wake. Wapendwa, mwanadamu hakuumbwa kama viumbe vingine. Wewe mtu unayenisikiliza, hukuumbwa kama viumbe vingine. Wewe ulipulaniwa kwa mpango wa Bwana. Wewe ulipulaniwa kutoka kwenye moyo wa Bwana. Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu wa kufanana nasi. Ndipo sura ya pili anasema akaumba mtu, akatia pumzi ndani yake, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mpendwa wangu, kuna kitu cha kiungu ndani. Hili dongo hili limwili hili, pendwa wangu, halina thamani yoyote pasipo pumzi ya Mungu. Ndiyo maana watu wanamkatia tamaa mtu akisha kusikika amefariki, basi mwisho wa huyu mtu umefika, maana ile roho au ile nafsi ya mtu iliyokuwa inamuendesha tayari imerudi enzini, imerudi mahali pake, imerudi kwa yeye aliyeiweka.
Unapaswa kupata ufahamu mchana wa leo, maisha yako ni ya thamani, utu wako ni wa thamani, hauwezi kuthamanishwa na chochote. Hata kama ungelikuwa bilionea, lakini hivyo ulivyo navyo haviwezi kununua utu wako, haviwezi kununua thamani yako. Ninawashangaa wanadamu wanafika mahali wanajiuza kwa vitu visivyo na uhai, wanajiuza kwa vitu visivyo na uzima, hata wanaponza nafsi zao, hata wanaangamiza nafsi zao. Pendwa wangu msikilizaji, nafsi yako ni ya thamani, imebeba thamani ya uungu wa Mungu mwenyewe, imebeba thamani ya uungu aitwaye Elohimu. Nafsi yako ni ya thamani, haijalishi una viwango gani vya madaraja ya kimaisha, lakini ukiwa ni mtu unayeishi, roho yako ni ya thamani, nafsi yako ni ya thamani, utu wako ni wa thamani. Haleluya! Mchana wa leo ninaongelea habari ya nafsi ya mwanadamu ilivyo ya thamani, ilivyo ya thamani, ilivyo ya thamani na gharama kubwa. Musa akaambiwa wawekee miji sita, miji ya makimbilio. Leo katika mifumo ya kidunia, wasomi, viongozi wetu watawala wametengeneza mazingira yaya haya. Ikiwa mtu amefanya hili na lile, makosa ya uvunjaji wa kisheria, tunavyo vituo vya polisi, tunazo mahakama, nazo zina madaraja. Hivyo vyote ni vituo vya mtu aliyetenda kosa akimbilia mahali hapo. Mtu anapofika polisi anakuwa yuko mikononi salama, yuko kwenye mikono ya uangalizi. Ndiyo maana kinaitwa kituo cha usalama wa polisi, usalama wa wananchi. Hivyo mpendwa wangu, hiki ni kivuli tu, lakini tunaye Yesu Kristo, yeye ambaye ndiye anayeweza kuyajua maisha yetu, anaweza kuyapambania maisha yetu, anaweza kufanya kitu hata kwenye maisha yetu yakawa yana thamani. Haleluya, haleluya. Ujumbe unasema hivi: nafsi ya mtu ina gharama kwa sababu ya uthamani wake. Hebu niendelee mbele yetu. Nafsi ya mtu ina thamani sana kwa sababu Mungu aliumba mtu. Mtu hakutokana na vitu. Mtu hatokani na namna nyingine yoyote. Mtu hatokani na namna nyingine yoyote isipokuwa anatokana na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye muasisi wa maisha yako. Mungu ndiye anayeshikilia hatima yako. Mungu ndiye anayeongoza maisha yako. Mchana wa leo nakuletea neno hili. Hebu geuza matumaini yako. Hebu geuza mwelekeo wako. Rudi kwa muumba wako. Wako watu wameyapeleka maisha yao mahali pasipo penyewe. Wengine wamepeleka maisha yao kwa waganga wa kienyeji, umeyakabidhi mahali pasipo penyewe. Mtumishi wa Mungu, nikwambie, maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Hakuna ambaye anadhibiti maisha yako. Ni kweli mtu anaweza kutoa uhai wako, lakini nani ambaye anaweza kuhifadhi nafsi yako inapokuwa imetengana na mwili wako? Mungu ndiye mwenye kuhifadhi. Biblia inasema nafsi ya mtu humrudia Mungu Mwenyezi. Ninakuletea habari za matumaini. Yesu Kristo ndiye ambaye ndiye kimbilio letu. Mchana wa leo unaweza kumkimbilia Yesu ukawa salama maishani, ukawa salama kwenye ndoa yako, ukawa salama na watoto wako, ukawa salama kazini, maisha yako yakawa salama ukiwa mikononi mwa Yesu. Kama wana wa Israeli walipokuwa wamekimbilia kwenye ile miji ya makimbilio, aliyefika kwenye ule wigo wa lile hema la makimbilio tayari alikuwa salama, na wale waliokuja wamebeba mawe tayari hawakuruhusiwa kuweza kumshambulia. Pendwa wangu, kama namna hii tunaye Yesu Kristo, yeye ambaye anaweza Anaweza kuyastopisha mambo yote, anaweza kumstopisha shetani, anaweza kumzuia, na shetani hawezi shindana, na shetani hawezi bisha. Mwanadamu amemfungia Mungu mlango, lakini kama ukifungua moyo wako, Yesu ana uwezo wa kukufungua. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, hakuna wezaye kuiponya nafsi ya ndugu yake, hakuna wezaye kuiokoa nafsi ya mwanadamu, hakuna wezaye kuiokoa nafsi ya mwanadamu. Nasoma neno la Mungu katika Petro wa kwanza, nasoma neno la Mungu katika Petro wa kwanza 1:18 inasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani Yesu Kristo. Pendwa wangu, maisha yako thamani yake iko ndani ya damu ya Yesu. Thamani ya mtu ni thamani ya mtu aitwaye Kristo. Thamani ya nafsi yako ni thamani ya nafsi ya Yesu. Hiyo ndiyo thamani. Ukitafuta thamani ya mtu haiwezi kupatikana kwa matirio ya nchi, haiwezi kupatikana kwa vitu viharibikavyo, lakini thamani ya mtu aliye nafsi hai ni thamani ya nafsi ya Yesu. Ndiyo maana Yesu Kristo alikufa msalabani. Yesu hakuifia miti, Yesu hakufia wanyama, Yesu aliifia nafsi ya mtu. Wewe unayenisikiliza na kuniangalia, Yesu alikufia ili kuikomboa nafsi yako, ili kuilipia nafsi yako. Pendwa wangu, hakuna gharama nyingine, hakuna chombo kingine, hakuna namna nyingine yoyote inayoweza kukomboa maisha yako isipokuwa mauti na kifo cha Yesu msalabani, isipokuwa hiyo damu. Petro anawaandikia kanisa, anasema nanyi namfahamu mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Tunao ulimwengu leo uliozagaa mahubiri na mafundisho ya ukombozi. Nisikilize mchana wa leo, wengine wanafanya mafundisho ya ukombozi, wanatumia maji, wanatumia mafuta, wanalipisha watu, wanatumia material things. Nisikilize mtu wa Mungu, Biblia inasema hivi, hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa vitu viharibikavyo. Maji yanaharibika, mafuta yanaharibika, chumvi inaharibika, chochote chochote nje ya damu ya Yesu kinaharibika. Hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya Yesu Kristo. Mchana wa leo huu ndio tunaita katika ujumbe huu ya kwamba nafsi ya mwanadamu ina thamani, ni ya gharama, ina thamani sana. Yesu Kristo amekuja kuhusika, amekuja kuhusika, amekuja kuwajibika kwa ajili ya nafsi yako. Yesu alimwaga nafsi yake, Yesu alitoa nafsi yake ili gharimu maisha ya Yesu, ili gharimu uhai wa Yesu, ili gharimu, ili wewe na mimi ukombolewe. Hautakombolewa kwa mafuta, hautakombolewa kwa chumvi, hata kama ungelipia milioni, hautakombolewa, hautatoka kwenye hilo tatizo. Utatoka kwenye tatizo kama utampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatoka kwenye tatizo kama utamwamini Yesu Kristo, yeye aliyemwaga nafsi yake, yeye aliyetoa uhai wake kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, ninasikitika kuona mzagao wa mafundisho ya ukombozi. Watu wanatumia vitu vya ajabu. Watumishi wa Mungu, kama ni watumishi wa Mungu msijui, lakini wamewahadaa watu, wamewauzia watu, hata walionunua na kuhadaiwa hawakuyaona hatima zao, hawakuyaona majibu. Mchana wa leo Nafsi yako ina thamani. Thamani yake ni nafsi ya Yesu tu. Thamani ya nafsi yako ni nafsi ya Yesu iliyotolewa. Mungu angeweza kutuma chombo chochote kilete ukombozi wetu, lakini mwanadamu aliye sura ya Mungu, oh, ilibidi aje Yesu. Biblia inasema hivi, Yesu akachukua mwili ili afanane nasi, anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Katika uungu wa kwake alionao, hawezi kukutana na mtu hata akawa salama. Yesu akajisqueeze, Yesu akajinyumbulisha mnyumbuliko mpaka wa hali ya chini, akachukua ubinadamu ili amfuate binadamu, ili akutane na binadamu. Mchana wa leo Yesu akutane na wewe, haijalishi umeuguaje, Yesu akutane na wewe. Nafsi yako ina thamani machoni pa Yesu. Nafsi yako ina thamani machoni pa Yesu. Yesu amenyosha mikono yake namna hii, anaita njoni wote mwenye kulemewa na kusumbuka, nami nitawapumzisha. Yesu yuko tayari kukupokea ukawa salama. Yesu ndiyo nyumba yetu ya saba ya makimbilio. Katika ile miji saba, miji sita, tunao mji wa saba. Yesu ndiyo mji wa saba wa makimbilio ya wakosaji wote, ya makimbilio ya wakosaji wote. Haijalishi umekosea viwango gani, lakini Yesu yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukuponya. Kipengele cha pili kinasema Yesu Kristo ndiye aliyetufia, ndiye fidia yetu. Yesu Kristo ndiye fidia yetu. Kama ile miji ilikuwa ina sheria ya Torati ya Musa, mtu aliyeua kwa bahati mbaya, mtu aliyeua kwa kukusudia, akiikanyaga ile miji, ndipo kulipokuwa kunakaa jopo la wanasheria wa Torati kuanza kuchunguza, kupokea mashitaka ya upande huu, na huyu aliyeshitakiwa kuanza kujitetea. Ndipo wanapochekecha, ndipo wanapochunguza mpaka inapobainika kwamba huyu aliyeua hakuua kwa bahati mbaya. Ndipo haki ya kuhani mkuu alipotangaza huyu ndugu hakuua kwa kukusudia, au alitangaza uliua kwa kukusudia. Ndipo watu walipojiandaa, unatolewa nje ya kambi, unatolewa nje ya mji na kwenda kuuawa. Ilipojulikana ya kwamba ukuua kwa kukusudia, ulipaswa ubaki mle mle mpaka kifo cha kuhani mkuu. Sasa haijalishi kuhani mkuu ataishi miaka mingapi, nacho hicho si ni kifungo tu. Umekosa kuuawa, lakini uko ndani ya kifungo mpaka atakapokufa kuhani mkuu. Mchana wa leo ninazo habari njema. Yesu Kristo ni kuhani wetu mkuu. Yesu Kristo ndiye aliyeikabili mahakama ya Mungu. Nilisema wiki iliyopita, ndiye aliyeikabili mahakama ya Mungu mpaka Mungu, Biblia inasema aliporidhika na dhabihu ya Yesu. Tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo mchana wa leo yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukukumbatia, yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukuponya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo ndiye fidia ya maisha yetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 20. Mathayo sura ya 20 na mstari ule wa 28. 28 unasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Yesu Kristo ndiye fidia yetu. Yesu Kristo ndiye fidia. Fidia maana yake ni fidia. Mtu anapokuwa ana makosa, mtu anapokuwa anadaiwa, na hana chochote cha kulipa, na hana chochote cha kumlipa naye mdai, inatakiwa lazima ipatikane fidia. Ndipo wakati mwingine ndugu huwa wanajichanga, wanajikusanya, wanaweza kuuza mpaka mashamba, wanaweza kuuza aseti zao, wanakuja mahakamani, wanakuja kwenye eneo la sheria, wanasema tumekuja kulipa fidia. Wanapolipa fidia, chombo cha kisheria kinahesabu zile gharama zilizokuwa zimemkamata huyu anayetakiwa kulipa fidia. Zinapokwenda kuona ndivyo ilivyokuwa, ndipo hutangaza ya kwamba fulani bini fulani ameachiwa huru, maana amelipiwa fidia. Sasa nisikilize, tulipoanguka dhambini, mwanadamu hakuwa na uwezo wa kujilipia fidia mwenyewe. Mwanadamu wa kike na wa kiume hauna uwezo wa kujilipia fidia, hata kama unasali kutwa mara 5, hata kama unasali kutwa mara 7, hata kama unasali sikukuu zote, hata kama unatimiza wajibu wote wa kikanisa, hata kama unatimiza wajibu wote wa kidini na taratibu zake, hakuna uwezi kujilipia fidia. Huwezi kujilipia fidia. Biblia inasema hivi, nafsi yao ina gharama, nafsi ya mtu ina gharama. Huwezi kujilipia fidia. Baada ya anguko, hakuna mwanadamu mwenye sifa tena za kumlipia gharama mtu mwingine. Ndiyo maana manabii wote walinena habari ya kuja kwa Yesu. Ndiyo maana manabii wote walinena kuja kwa habari ya Masihi. Huyu ndiye aliyebeba mkataba wa kulipa fidia ya maisha ya mwanadamu. Lakini mwanadamu mwingine ambaye amezaliwa na mwanamke na mwanaume hana sifa hiyo, mpendwa wangu. Hata kama angelikuwa ni nabii anayetisha kwa vitisho vingi, hata kama alitumiwa kwa viwango vya kutisha kama Eliya, hata kama alitumiwa kwa viwango vya kutisha kama Nuhu, hata kama alitumiwa na Mungu kwa viwango vya kutisha kama Musa, hata kama alitumiwa na Mungu kwa viwango vya hali ya juu kama alivyotumiwa Joshua. Hao wote walizaliwa na mwanaume na mwanamke, hawana sifa za kumkomboa mtu. Wanaweza kusimamia haki zote za kidini, mpendwa wangu, wanaweza kusimamia liturujia yote. Uwezo wa kukukomboa, uwezo wa kulipa fidia hawana. Alitakiwa mtu mwingine mwenye sura kama ya kwetu, mwenye sura kama ya kwetu, mwenye sura kama ya kwetu, mwenye utu kama wa kwetu. Na huyo si mwingine, anaitwa Yesu Kristo, aliyetabiriwa na manabii, ambaye Mungu mwenyewe alimnena. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15, Mungu alitabiri mwenyewe baada ya kosa la Adamu na mkewe, akasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, utakuponda kichwa, na uzao wa nyoka utakuponda kisigino. Ule unabii ulikuwa unazungumza habari za Yesu. Yesu ndiye uzao wa mwanamke. Sisi wote kweli tumezaliwa na mwanamke, lakini yuko wa uzao wa mwanamke asiyetokana na mahusiano ya kibinadamu ya namna yoyote. Na nena habari za Yesu Kristo aliye mkuu kuliko mitume wote. Na nena habari za Yesu Kristo aliye mkuu kuliko viongozi wote. Na nena habari za Yesu Kristo. Huyu ndiyo mzao wa mwanamke, huyu ndiye mzao wa mwanamke. Tumbo la mimba yake ilitokana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka kinasema malaika Gabrieli akamwambia, nguvu zake aliye juu zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa aliye juu, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ametimiliza unabii wa Mwanzo 3:15, uzao wa mwanamke. Huyu ndiye fidia yetu, huyu ndiye mwenye uwezo wa kulipa fidia yako, huyu ndiye mwenye uwezo wa kulipa madeni yako, huyu ndiye mwenye uwezo wa kulipa kila tatizo. Alilipa tatizo, alilipa kila matatizo, alilipa gharama zote pale msalabani. Jambo la pili, Yesu Kristo Ndiye fidia yetu, ndiye fidia yetu. Mathayo anaandika, Yesu mwenyewe anasema kama vile mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Wapendwa, Yesu alikuja kutumika. Wapendwa, Yesu alitwaa namna ya mtumwa. Wapendwa, Yesu alitwaa namna ya mtu, sijui tumuite wa daraja gani, maana hata kuzaliwa kwake daraja la chini kabisa, kama ingelikuwa kwetu Dodoma, maana alizaliwa kwenye zizi, kwenye zizi la ng'ombe, zizi ambalo limejaa matope. Lakini Yesu Kristo alishuka mpaka viwango vya chini, akutane na watu wa hali zote, akutane na wamasikini, akutane na masikini wa hali zote. Yesu ndiye fidia yako. Una majonzi, unalia, umetelekezwa. Mchana wa leo nakwambia, Yesu ndiye fidia yako. Yesu ndiye kimbilio lako. Kimbilia kwa Yesu. Yesu atakukumbatia, Yesu atakubusu, Yesu atakukumbatia, Yesu atakuhagi kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akikumbatia, kumbatio lake ni la kipekee. Njoo kwa Yesu Kristo. Yeye alishuka mpaka viwango vya chini kabisa. Anasema hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika. Yesu alikuja kutumika. Yesu alikuja kutumika, na tunafahamu alivyotumika. Yesu hakupenda heshima kama walivyo watumishi wa leo, wanaamukiwa masokoni, wamejipa majina mengi. Yesu alikuja kutumika. Yesu alijijua yeye ni mtumwa. Ukisoma Injili ya Yohana sura ile ya 16, akaondoka chakulani, akatwaa nguo, akaivaa kiunoni, akaiweka kiunoni, kisha akainama, akachukua beseni, akaanza kuwaosha miguu akiwa ameinama chini, akaanza kuwaosha miguu. Hii ndio ilikuwa tabia ya watumwa kule Palestina au Mashariki ya Kati. Watumwa wote wa nyumba za matajiri walipoingia wageni, waliwaosha miguu yao, waliwafuta vumbi. Yesu aliziacha mbingu, akaja chini, akaanza kufuta miguu ya watu. Anaonyesha utumwa. Yesu alikuwa mtumwa ili kukuondoa kwenye utumwa uliotumikishwa na pepo. Umekuwa kwenye utumwa, umetumikishwa na ukahaba, umetumikishwa na uzinzi, umetumikishwa na uchawi. Yesu ndiye fidia yetu, akufidie mchana wa leo. Niongee mfumo wa kisheria wa mambo ya kimahakama, hasa mfumo wa sheria ya Torati. Neno hili fidia lilipokuwa limelipwa, mdaiwa hakuwa anadaiwa tena. Yesu Kristo alikuja kulipa fidia ya wanadamu wote, wanadamu wote. Yesu amelipa fidia ya tangu Adamu mpaka mwanadamu wa mwisho. Fidia imelipa kwa binadamu wote. Fidia ndiyo huko kunakotokea neno la ukombozi. Ametukomboa kwa mfumo wa sheria ya kiungu, ametimiza matakwa ya Baba, amefidia. Alitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Alilipa fidia tangu kosa la Adamu mpaka binadamu wa mwisho kabla ya hukumu. Yesu amelipa fidia. Ukiyajua haya, pepo hawatakuongopea. Ukiwajua haya, wale wanaofundisha mafundisho ya ukombozi hautawalipa tena, hautatoa chochote, utarudi kwenye mfumo wa kisheria. Nimekwambia hivi, kwenye mahakama tu ukitakiwa ulipe fidia ukakosa, ndugu wanajichanga, wanakuja kukulipia fidia, ndipo mahakamani unatoka, ndipo sheria inakuacha. Yesu alikuja kulipa fidia, maana yake hakukuweko binadamu mwenye uwezo wa kulipa fidia yetu, hakukuweko. Watu wamejitungia tu, watu wamejitungia mwanangu. Lakini ukweli wa maandiko uko pale pale. Yesu Ndiyo fidia yetu, na yeye fidia yetu ni nafsi yake. Kama mtu alivyo nafsi, ndivyo Yesu alitoa nafsi. Haleluya! Yesu angeweza kutoa dhahabu kama aliweza kulipa kodi. Namwambia Petro, nenda baharini ukatupe ndoano, yule samaki anayezuka wa kwanza, funua kinywa chake, chukua hela mle ndani, nenda kalipe na ya kwangu. Kama wanadamu tulipaswa tulipie, tulipiwe kwa gharama ya vitu au material things, Mungu angelipia na wala Yesu asingekuja duniani. Kulikuweko na dini miaka mingi ilipita, ilianzisha dini fulani ya Kikristo, ilianzisha kulipisha watu, wanaungama kwa kulipisha watu, nayo ilifika mahali ilikoma, kwa sababu sio andiko. Watu walishtuka wakasema, mtu mmoja nilikuwa ninasoma, alipokuwa amelipia gharama ya makosa yake, akapewa na certificate. Nisikilize mtu wa Mungu, huyu mtu alikuwa ni mtu mbaya sana. Akaenda kwa mchungaji akamwambia, nimekuja nilipie makosa yangu yote niliyofanya mpaka nitakayoyafanya. Akasema okay. Akalipia, akaandikiwa na hati. Siku zikaenda, siku akamkuta mchungaji wake njiani, akamniga, akampora kila kitu. Wakati anamuuliza, anamwambia nililipia, umesahau? Angalia uongo unavyofika mwisho. Alimwambia ile mtu mbaya, nililipia na leseni ukania na hati ukanipa imesainiwa. Mifumo yake ya kisheria akajikuta hawezi kumkamata. Nazungumzia Yesu, ni fidia yetu. Mchana wa leo Yesu amelipa fidia kwa damu yake ya thamani. Biblia inasema hivi, alikuja kuzilipia nafsi zetu, alikuja kuzikomboa nafsi zetu, alikuja kugharimia maisha yetu kwa gharama ya uhai wake. Uhai manake damu yake. Nasoma katika Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Waefeso 4:30 nasema hivi. Jesus. Sorry. Wakolosai 1. Kolosai 1. Wakolosai 1:14. Wakolosai 1:14 inasema hivi, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Katika Yesu Kristo tunao ukombozi. Mchana wa leo inapozungumzia thamani ya nafsi yako, maanake nafsi yako imekombolewa, imekombolewa kwa gharama. Pepo hawawezi kusimama tena, wanakuonea kama nilivyosema wiki iliyopita, ni kwa sababu hauna maarifa. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Niko hapa kukupa maarifa. Usiendelee kuonewa na pepo, usiendelee kuonewa. Nafsi yako ililipiwa na Yesu miaka 2000 iliyopita. Leo tunayo miaka 2024 AD. Yesu alilipa gharama. Yesu alilipa fidia yako, alilipa fidia yako. Ndiyo maana anaitwa ni Mwokozi na Mkombozi. Alilipia mkombozi, manake alilipia gharama zote. Yeye ndiyo fidia yetu. Katika yeye tunao ukombozi, katika yeye tunao msamaha wa dhambi, katika damu yake, katika uhai wake. Uhai wa mtu ni damu. Damu inapomtoka, ikitoka damu, huwa yuko hatarini. Kwa hiyo Yesu alipoteza damu. Yesu alipoteza damu mpaka akiwa msalabani. Biblia inasema ikatoka maji na damu. Alikuwa anatoa fidia, alilipa fidia. Usiteswe na magonjwa tena, ukombolewe Nguvu za mauti, ukombolewe katika shimo la mauti, ukombolewe katika bonde la mauti, ukombolewe katika nguvu za kurogwa, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu alilipa fidia, Yesu alilipa fidia. Haleluya, haleluya. Usiteseke tena ndugu, akisha kukulipia fidia, hakuna sheria tena inayokuweka mahakamani, inayokuweka kituo cha polisi. Wakisha kulipia fidia, automatically wanasema uko huru, unaweza kwenda. Yesu alilipa fidia, na Yesu anasema ukija kwake tu ukaamini, Yesu anasema atakupumzisha, atakupumzisha, atakupumzisha. Yesu ana uwezo wa kukupumzisha. Yesu ana uwezo wa kukupumzisha. Biblia inasema hivi, isome Zaburi, Zaburi ya 49, Zaburi ya 49, Zaburi ya 49. Nisikilize mchana wa leo, mstari wa 7 mpaka wa 9 unasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Biblia inazungumza lugha kanishi. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama. Haleluya! Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hadi milele. Mstari wa mwisho, ili aishi asilione kaburi, ili aishi asilione kaburi. Barake, hakuna anayeweza kutoa nafsi ya mtu, kutoa nafsi ya mtu kwa ajili ya mtu. Mtumishi wa Mungu, ndiyo maana nilikwambia nafsi yako ina gharama sana. Ni kweli sisi wote ni wanadamu, lakini hatuna sifa, hatuna sifa za kukomboana. Hakuna sifa ya mtume yoyote aliyezaliwa na mwanamume na mwanamke mwenye uwezo wa kukukomboa, maana na yeye ana hatia ile ile. Ndiyo maana Yesu Kristo aliishi duniani miaka 33 bila kutenda dhambi. Maandiko anasema huyu ndiye mwenye qualification, haleluya, ya kuleta ukombozi wa maisha yako, ya kuleta ukombozi, mwenye sifa mbele za Mungu. Alikuwa na sifa mbele za Mungu mpaka shetani mwenyewe lifika mahali kwenye mahakama alizozitumia Pilato akasema, sioni kosa la mtu huyu, sioni hatia ya mtu huyu. Manake mahakama ikisha kutaja hivyo, hakuna kifungu cha kuhukumu tena. Lakini wana wa Israeli wakasema au wao, akasema sioni hatia. Yesu ndiye ambaye hana hatia, hana hatia ya jambo lolote, hana hatia kwenye midomo yake, hana hatia kwenye mikono yake, hana hatia kwenye mikono yake, hana hatia mpaka ya mawazo, hana hatia kwenye maneno yake, hana hatia, hana hatia. Lakini wanadamu tumejaa maeneo hayo, tumejaa na hatia. Yesu Kristo ndiye fidia yetu. Mchana wa leo pokea neema ya Mungu. Mchana wa leo pokea neema ya Mungu. Ninapokaribia kwenda kumaliza, pokea neema ya Mungu. Pokea neema ya Mungu. Yesu ndiye fidia yetu. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Wengine wanasema sasa, kama umeshasema hakuna mtu wa kumkomboa ndugu yake, na Yesu alikuwa mtu. Ndiyo, Yesu alikuwa mtu, na zaidi ya yote wasomi tunasema Yesu alikuwa mwenye 200%. Yesu ukimuona ana 200%. 100% ni mwanadamu, na wakati ule ule 100% ni Mungu mtupu, ni Mungu mkuu mwenye nguvu. Kati Katika jina la Yesu. Huyu ndiye mwenye sifa za kuleta ukombozi wa maisha yako, ndiye mwenye sifa wa kuikomboa ndoa yako ambayo imeingia kwenye mgogoro. Mchana wa leo nakwenda kukuombea, ukiamini ndoa yako inakwenda kupokea ukombozi, ndoa yako inakwenda kupokea ukombozi. Yesu alilipia kila kitu. Unaniambia mchungaji, watoto hawaniheshimu, watoto wananishambulia. Inawezekana mchana wa leo na kuletea ushuhuda huu, una majibu ya ndoa yako na familia yako. Akaeleza yule mama, nikamwambia niambie, ni watoto wa halali wa ndoa? Akasema ndiyo, mume wangu alifariki, aliacha wadogo, nimewakuza. Mama ni msomi, ni daktari. Nikamwambia kwa nini umechukua hatua gani? Nikatiza, akaniambia hivi, nabii na mtume aliniambia niende kwetu nikachukue mchanga wenye kaburi kwenye kaburi la babu. Nikasafiri kwenda mkoani, nikaenda nikachukua mchanga. Niliporudi nikamwambia, akaniambia nenda katupe pande nne za dunia, tupa upande huu huku ukisemea na maneno, tupa na upande huu, tupa na upande huu. Nikamwambia nipe risasi. Akanambia mchungaji, tangu nilivyofanya hivyo ni kama nimewasha moto. Nikamwambia mwanamke, hizo sio njia za Mungu. Nikamueleza njia za Mungu, nikamwambia Yesu ni fidia yetu, wala sio mchanga wala udongo. Nikaomba naye, nikamshika mkono, nikaomba naye kwa agano la uzazi. Ndani ya siku 3 watoto walirudi. Akanipigia simu wanalia, nasema mchungaji, wanangu wamerudi, wanarudi, wanalia, wanatubu wote. Niliomba naye kwa agano. Haleluya, haleluya. Yesu ndiye agano letu, agano la fidia yetu. Hili agano jipya linaitwa agano la fidia. Yesu amelipa fidia. Kwa agano hili tunapona, kwa agano hili tunasamehewa, kwa agano hili tunaachiliwa huru, kwa agano hili la damu. Shetani hana mamlaka tena ya kuendelea kutesa. Pendwa wangu, nafsi yako ina gharama. Unaweza ukaomba maombi na mimi. Nataka Yesu ashughulike na mambo yako. Hebu omba maombi haya, sema: Bwana Yesu, nipo mbele zako mchana wa leo, nimelisikia neno lilotoka kwenye midomo ya mtumishi wako na kupokea Yesu uwe fidia ya maisha yangu, uwe fidia ya roho yangu, na kupokea Yesu uwe mwokozi wa maisha yangu. Okoa roho yangu, okoa nyumba yangu, okoa familia yangu, okoa ndoa yangu, okoa mume wangu. Kwa damu ya Yesu nisamehe uovu wote. Nimekimbilia kwako Yesu, nisiaibike kwa aibu mbaya. Yesu nisamehe, Yesu niokoe, Yesu niponye. Kuanzia leo mimi ni mtumishi wako, nitakutumikia katika jina la Yesu, amen. Niombe kwa ajili yako mahali popote ulipo. Inawezekana unaumwa, kamata mahali panapouma, kamata mahali panapouma. Naenda kumuita Mwokozi Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliye fidia ya nafsi ya mwanadamu, wewe uliye nafsi ya fidia ya nafsi ya mtu, mchana wa leo nauliza uweza wako, nauliza nguvu zako, nauliza roho ya ufufuo, nauliza roho ya uponyaji, nauliza roho ya uzima ndani ya huyo aliyelala kitandani. Inuka sasa kwa jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu. Ponywa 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 sikose. Ponywa hali ya kupooza. Ponywa kwa jina la Yesu. Ponywa kwa jina la Yesu. Miguu yako ianze kukunjuka, kunjuka, kunjuka, kunjuka. Mikono yako ipokee joto la Roho wa Bwana, roho ya uzima kwa jina la Yesu inashuka juu yako. Roho ya uzima inakuponya. Inuka sasa mzima, inuka sasa mzima, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima kwa fidia Ya nafsi ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Pendwa wangu msikilizaji, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Pokea huo muujiza, pokea huo muujiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa ndoa yako, pokea uponyaji wa watoto wako, pokea uponyaji wa uchumi wako kwa jina la Yesu. Amen. Pendwa wangu msikilizaji, Mungu akubariki sana. Namalizia kusema, naitwa mhubiri na mchungaji Dr. Paul Chambogo. Karibu kwenye mji ule wa Temboni, mahali pale tunapaita EAGT, madhabahu ya Ebeneza. Yuko Mungu wa ajabu, yuko Mungu wa kweli anayetenda miujiza, yuko Mungu anayeachilia watu. Tumemuona kwa namna ya ajabu. Uwe na mchana mwema. Simu zangu ni 0763 349500. Narudia tena ni 0763 349500, 0763349500. Mungu wa utukufu akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen and amen and amen.
Amen.